Bado tupo kwenye tukio ambalo limewakutanisha mastaa wengi ambalo ni uzinduzi wa duka la mzazi mwenza na mwigizaji star Jacquline Wolper. Na katika miongoni mwa watu ambao wamealikwa naiona timu ya Too Much Money, si mwingine bali kiongozi ni Freddy pamoja na Frank Knows na ile timu nzima. Na pia namuona pembeni yangu hapa Mwijaku pamoja na Aristote ambao wote wakiwa ni watu wa karibu na timu hii hapa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni ni pamoja na kuvunjika kwa penzi kati ya msanii na mrembo ambaye yuko mitandaoni Tunda, msanii Whozu pamoja na Tunda, kwamba inaelezwa hawa wawili hawako pamoja. Taarifa zinaenda mbali zaidi ya kwamba hata Whozu ameondoka pale alipokuwa anaishi Tunda na kwenda kuanza maisha yake pengine anayejitegemea huko. Kwa hiyo hawa watu nao uongozi wa Too Much Money ambao ndio wanamsimamia Whozu, tufahamu kidogo pia kutoka kwao, tusikie chochote kitu ya kwamba vipi, nini kilitokea, nini kinaendelea, ni kweli wameachana? Lakini pia naona Mwijaku pamoja na Aristote hapa wanaweza pia wakashare jambo na sisi.
Unachotaka kuuliza kuhusu Whozu hatuwezi kuzungumzia. Hauwezi kumzungumzia msanii mkubwa alafu pembeni amekaa na wawekezaji, unamzungumzia, unataka kuunganisha waya.
Lakini Whozu yuko chini ya Too Much Money na viongozi wa Too Much Money ni hawa.
Ndio, na maisha yake mazuri kama unaona palivyo, unaona watu wameenea hapo, unataka nini sasa?
Yaani kwamba kuna story nyingi kwamba Whozu alifukuzwa pale ambapo alikuwa anakaa
Wewe, hakuna story kama hiyo katika maisha, hakuna story kama hiyo, hakuna story kama hiyo nakwambia.
Kweli.
Sisi tuliokuwa tuna hekima ya tulooa, tuna hekima. Yaani wewe nisikilize, kawaida mimi nagombana mara ngapi na mke
Lakini haiko sawa na mzazi mwenzako.
Sasa hivi anaishi wapi?
wangu?
Simuulize anaishi wapi?
Lazima ugombane na mpenzi wako.
Muulize anaishi wapi?
Inasemekana.
Ameji-upgrade. Millard Ayo hapa, Whozu hapa, wanashare. Yani vyumba vimepakana, kwa hiyo ameji-upgrade.
Mwambie
Kwa wanataka kusema iko kwenye apartment za Palm Village.
Yes, yes,
asante,
Kweli.
yes, yes.
asante.
Lakini inasemekana pale iko ni hela kidogo.
Zinalipwa bei gani? Zinalipwa gani taja?
Dola
Ni hela kidogo.
Ndio anapoishi sasa hivi.
Lakini inasemekana
Amelipia miezi 6. Miezi 6. Fanya hesabu. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha.
Kwa hiyo Aristote anataka kumaanisha kwamba pale alipokuwa anakaa si kwake, palikuwa ni kwa Tunda.
Sio kama ni kwa Tunda. Sasa hivi yule kuna shooting anatakiwa afanye. Kwa hiyo yeye anakaa Bari Beach. Zile nenda rudi nenda rudi za Bari Beach hajataka hivyo.
na sio shooting tu, nikusaidie.
Sijui unaelewa.
Mtoto, nyumba ikishakuwa na mtoto huwezi kuanza kuleta vitu mara umerekodi hiki, lazima mweke mtoto atulie. Kwa unataka kushoot unafanya, lazima utoke kwa ajili ya kushuti vipindi.
Amechukua pale kwa ajili ya location. Kushuti tu miezi 6.
Hautakaje? Wewe mtoto analia huku unasikia maiki, right?
Lakini kuna story nyingine ya kwamba inasemekana kwamba Tunda analalamika kwamba Whozu amekuwa akiutumia, alianza na maduka ambayo alikuwa anafunguliwa na Fred.
Acha maneno bwana wewe.
Hayo ni maneno tu.
Wewe unataka unazungumzia mwekezaji anaweza kaekeza sehemu sio?
Yule ni mzazi mwenzie.
Alifungua duka lile Tunda lile.
Aliwekeza, mtu anawekeza. Hata wewe tukiona una akili nzuri, Fred anaweza akaja kuwekeza kwako.
Sasa lakini sasa ikaonekana kwamba yeye Tunda akaona kama anatumika tu.
Unatumika vipi biashara ya kwako na kila kitu kinaandikwa chako, unatumika vipi? Wewe sasa eti unatumika vipi?
Biashara inamsoma yeye, namba inamsoma yeye, shida ni nini?
Sasa nyinyi kama watu wa Too Much Money, watu wa karibu na Too Much Money, mliona kwamba kwa nini msingesuluhisha sababu ni mzazi na
Hapana, hawajagombana. Hawajagombana, nisikilize.
Hawajagombana, masuala ya ndoa huwezi kuingilia.
Alafu kitu kingine,
Kipindi wametongozana tukuwepo wale. Yale ni masuala ya ndoa yako sensitive kidogo, ni masuala private.
na ukishazibua masikio unaacha.
Hataki kuingilia hiyo. Na tajiri mwenyewe Fred Vunjabei anasema kwenye mahusiano usimuingilie wala usiingilie mtu yoyote.
Lakini Aristote, nakumbuka Fred alitaka kufungulia Tunda biashara kama ya chakula hivi. Ile ndoto ilikuwaje?
Sio nataka kumfungulia, akashafungulia biashara nyingi. Fred yuko kwa ajili ya kusaidia watu. Yuko kwa ajili ya kusaidia Too Much Money. Yaani ukikwama yeye yupo kwa ajili ya msaada. Yeye anachokitaka mtu yote Too Much Money lazima mtu awe amefanya awe na biashara zake hivyo. Mtaji ukikata tunamlilia.
Lakini yule mtoto ni wa kwao, yule mtoto wa Whozu ni mtoto wa Too Much Money.
Kwani mtoto ana shida?
Anapata matunzo
Amefika hatua kwenda chuo, hajaenda chuo, amefika hatua kwenda shule, hajaenda shule.
yeah. Kwa matumizi kama kawaida yanaendelea.
Kila kitu kipo bro, anaishi maisha mazuri. Wewe unafuata Snapchat ya Tunda. Anakula vizuri, analala pazuri, ana enjoy maisha.
Ni hela ya Whozu ile.
Ni hela nani sasa? Si ndio mume wake? Si ndio mume wake? Hao ana wanaume wawili.
Baba tupatie exclusive hii.
Ni mume wake.
Yale maisha ya Snapchat tunaona ya Tunda.
Nani asiyejua kama Whozu ni mume wake na Tunda? Nani asiyejua? Yes, na ndio hivyo ilivyo.
Bwana. Okay. Sawa basi, neno lako moja kwa watu ambao wanaendelea kuchukua chukua kuhusiana na maisha yao.
Hao wanachokoana ni mastaa, lazima wachokonolewe. Wale ni mastaa, lazima wachokonolewe.
Kushauri uongozi wa Too Much Money atakuwajengea nyumba Whozu na Tunda wakaishi vipi?
Inategemea, akifanya kazi nzuri Fred Vunjabei atamfikiria. Anaweza kumchukulia apartment pale Palm Village akainunua akaendelea kuenjoy. Fred anaweza. Ni vitu vidogo ashama, hizo sio shida zake.
Sawa, tuna jambo letu Jumamosi ya harusi, tutamuona Tunda na Whozu kwenye red carpet.
Tunda yupo, kaalikwa, Whozu kaalikwa, sijui unanielewa. Na harusi ni ya moto. Na mwenyekiti wa kamati ni nani? Ni Fred Vunjabei. Matukio ni mengi.
Kaa mkao wa kula. Lazima ujue kutofautisha.
Anaitwa Aristote.